Yes, habari ndugu yangu, natumaini kabisa kwamba ni mzima na wa afya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Nilikuwa na mfululizo wa somo ambalo lilikuwa nina kichwa ambacho kinasema kuta nne za familia iliyokuwa imara. Kulikuwa na ukuta wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Kama hujapata bahati ya kufuatilia, basi na kusifuatilia ili uweze kujifunza zaidi. Na nilivyokuwa nazungumzia kuta nne au kuta nne za familia iliyokuwa imara. Na leo nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho nilikuahidi kwamba katika kuta hizo mara nyingi kunakuwa kuna paa. Nyumba iliyoko imara lazima inakuwa na msingi, ina kuta hizo, alafu lakini inakuwa na paa ambalo linafunika. Sasa kuna paa la familia. Ni lazima siku zote wazazi tuwafunike watoto kwa ulinzi. Ninapozungumzia kwa ulinzi ni kwamba kuna jambo muhimu sana hapa nitakufundisha leo. Ninaposema wazazi kuwafunika kwa ulinzi. Ndugu yangu, nataka nikwambie ukweli kwamba hakuna ulinzi ulioko imara ila ulinzi wa familia ni Mungu tu. Hakuna ulinzi mwingine, sikudanganye mtu, ni Mungu tu ndio ulinzi wa familia zetu. Na sasa wazazi tunaweza kuwafunika vipi watoto au kuzifunika familia zetu? Jambo moja la muhimu ni maombi. Maombi ndiyo paa lililo bora na la uhakika la kuwafunika watoto wetu. Waombee sana watoto, waombee wanapopitia changamoto, waombee. Mtoto akipatwa na ugonjwa muombee, akipata changamoto muombee, hata asipokuwa na changamoto wewe muombee, muombee sana. Mzazi ni wajibu wako sana kumuombea mtoto, na ukifanya hivyo maanake utakuwa ukiwafunika kwa ulinzi wa kimungu siku zote za maisha yao, na shetani hawezi akawasumbua sana katika maisha yao ukiwa mzazi ni muombaji juu ya watoto wako. Waombee sana watoto, wafunike kwa ulinzi wa maombi. Hilo ndilo paa la familia iliyoko imara. Mungu akubariki sana wewe ambao ulikuwa pamoja nami tangu naanza mpaka sasa namaliza hili somo. Na nataka nikwambie tu kwamba bado tunaendelea na masomo tofauti tofauti na mambo mengine. Gusa alama subscribe hapo, like, unaweza kukomenti ili uwe mtu wa kwanza kupata updates tunapo upload, uwe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Mungu akubariki sana na kutakia siku iwe njema na yenye baraka. Mungu akufanikishe katika mambo yote, akutie nguvu na uwezo. Yaliyoko magumu basi yawe mepesi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen.